Maafisa wa jeshi la Korea Kusini walithibitisha Ijumaa kwamba wanaanzisha tena kampeni ya kurusha propaganda za kupinga Pyongyang, habari za kimataifa na muziki wa K-pop kuvuka mpaka katika kile wanachodai kuwa ni vita vya kisaikolojia vyenye ufanisi. Maafisa wa kijeshi wa Korea Kusini walithibitisha Ijumaa kwamba vipaza sauti ambavyo vilikuwa kimya tangu makubaliano ya mwaka 2018 ya kusitisha shughuli za vita vya kisaikolojia kuvuka mipaka sasa vimerudi kazini. Uamuzi wa kuanzisha tena kampeni ya vipaza sauti unaonyesha hasira na nia ya Seoul kupambana na mbinu zisizo za kawaida zinazotumiwa na jirani yao wa kaskazini kutuma mabaluni yaliyojaa kinyesi. Makubaliano ya mwaka 2018 yalikuwa sehemu ya jaribio pana la kupunguza mvutano katika peninsula ya Korea. Mataifa yote mawili yalijitolea kumaliza juhudi zao za propaganda ambazo zilijumuisha matumizi ya vipaza sauti vikubwa kurusha ujumbe kuvuka mpaka wenye ulinzi mkali. Usitishaji huu wa operesheni za kisaikolojia ulionekana kama hatua kuelekea kuwepo kwa amani zaidi baina ya nchi hizo mbili. Hii ni Media Wire Express, mimi ni Hassan Magulumali.